Mtazamaji wa Global TV Online, pembeni yangu niko na mwanadada kutoka Bongo Movie, anafahamika kwa jina la Blandina Chagula, lakini wengi tumezoea kumuita Johari. Ni mdada ambaye amefanya filamu kwa muda mrefu kuanzia maigizo mpaka sasa hivi anafanya filamu za Kitanzania. Ni mdada ambaye amekuwa ni mfano kwa wengi. Wengi wameingia kwenye tasnia ya kuigiza kupitia Johari. Ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania, na leo tuko naye kwenye exclusive interview ya Global TV. Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante, leo hujaniamkia tu.
Kinachonifurahisha ni kwamba bado ni msanii ambaye umefanya maigizo kuanzia zamani mpaka sasa hivi, lakini bado uko kwenye form vizuri na bado unavutia. Nini siri ya urembo wako?
Cha kwanza ni yaani hapo umenifurahisha. Yaani cha kwanza ni kwamba wewe mwenyewe unatakiwa ujue nini unachokifanya na jinsi ya kujiweka, kwa sababu ukiamua mwenyewe kwamba ukijikataa pia hata wewe mwenyewe yani utakavyoonekana utakuwa vile umejikataa, lakini ukijikubali mwenyewe na ukajiweka vizuri, basi siku zote utakuwa hivi hivi. Yeah.
Johari, mashabiki wako filamu wamekumisi. Ni muda mrefu hujawaletea kitu. Unajua una ladha zako ambazo watu wanazipenda. Sasa waambie unawatayarishia kitu gani au kuna kitu gani kipya kutoka kwako kinakuja?
Ya, ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba yani wasijali. Unajua ukiona kimya kingi ujue kina mshindo. Hivi karibuni nitaleta filamu fulani ambayo itakuwa inagusa sana maisha, yani hiyo, yani kwamba unajua kuna maisha ambayo yapo na tunakuwa ni ngumu sana kuyacheza ambayo yanahusu sana jamii. Kwa hiyo kila siku utakuta tunacheza tu ni mapenzi, ni nini ni nini ni nini nini hivi vitu. Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho nitakuja nacho ambayo itakuwa ni surprise kwa mashabiki wangu, na pia yani ningeomba sana wakipokea vizuri na wakaweza kufurahia, kwa sababu kitakuwa kinafundisha na pia kinaelimisha.
Okay. Filamu zako nyingi tumezoea tunaziona tunatoka na kampuni ya RJ. Sijajua hii utafanya na RJ au unafanya na kampuni nyingine, kwa sababu ni muda sasa tujaona RJ ikitoa kazi mpya. Je, nini ujio mpya wa RJ Company?
Ya, ujio mpya wa RJ Company unakuja, na si kwamba tu kwamba nitafanya kazi na RJ, no. Kampuni yote ambayo mimi ni msanii, ukitoa ni producer lakini pia ni msanii. Kwa hiyo kama ni msanii ina maana naweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye anapenda kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo kampuni yote inayotaka kufanya kazi na mimi naweza nikafanya nayo kazi. Ila nikisema kwamba nimetoa ndani, kama ninatoa ni kazi ambayo ni ya kwangu mwenyewe, lazima nitatoa ndani ya RJ Company. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi labda mashabiki ungewaambia mashabiki wako kwamba kwa sasa wewe kama Johari unajishughulisha na nini? Yaani unafanya kazi, biashara au kitu gani? Yaani wapi ambapo unapatikana kwa sasa?
Kiukweli mimi katika maisha yangu, kwanza kitu ambacho nakithamini sana, nathamini kitu ambacho kimeweza kunitoa mpaka kunifikisha hapa. Cha kwanza kabisa nathamini sanaa yangu, nathamini sana kazi ya sanaa. Na ndio maana asilimia kubwa ya kazi zangu ninazofanya ni za kuhusu sanaa. Na ndio maana muda wote utanikuta niko pale ofisini ya RJ Company. Lakini pia mbali na hapo, pia mimi ni mjasiriamali, lakini nahusika sana kwenye mambo ya kupika pika, yani mambo ya chakula chakula nini, yani huko ndo sana ni mjasiriamali wa mambo ya chakula. Yeah.
Tumeona wasanii wengi kwa kipindi hiki cha mwaka 2017 2018 wameingia kwenye siasa, wengi wameweza kutumia fursa, wametangaza nia na mambo mengine. Vipi kwako wewe hii hujaifikiria kwamba unaweza ukatangaza nia sehemu yoyote?
Ya, mimi kutangaza nia ni lazima, kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja, katika maisha usipende kujinani. Yaani lazima kila kitu ujaribu. Umeona? Kwa mimi ni kioo cha jamii, pia napenda sana niweze kwenda kuwawakilisha wasanii wenzangu kule mjengoni. Umenielewa? Kwa sababu vilio vyetu ambavyo tunavyo sisi wasanii vinakuwa vinasikika tu kwa kutuma. Kwa hiyo ina maana nitakapoingia pia na mimi naweza nikaenda kuwakaa na kuweza kuwatetea wasanii wenzangu, kwa sababu mimi ndo naweza nikawa ni mlengwa. Kwa hiyo kama ni mlengwa, kwa hiyo najua maumivu mengi ambayo tunayapata wasanii. Kwa hiyo natamani sana kama itawezekana 2020 na mimi niingie mle ndani niende nikawakilisha wasanii wenzangu, vilio vyetu na kero zetu zitakuwa zimekwisha. Siasa ni kitu kingine ambacho labda inakuwa si kwamba ni, yani kwamba haina mazoea. Kwa hiyo ina maana ile ni kwamba wananchi wenyewe wanachojifikiria kwamba tunamtaji mtu fulani akawe nani. Na mtu akishindwa si kwamba amefeli, hapana, lazima ukubali kushindwa afu muda mwingine tena anajaribu. Kwa hiyo kwamba yani mimi labda ninachoweza tu kuwaasa kwamba wasanii wenzangu ambao walishindwa kipindi kilichopita wasikate tamaa, wajipange upya ili 2020 waingie tena.
Umeonekana pia katika kampeni ya Uzalendo Kwanza ya Kijana Amka, wakati wako ni sasa. Wewe kama kijana unawashauri nini vijana wenzio kuhusiana na kampeni hii?
Cha kwanza naweza nikawashauri vijana kwamba Unajua vijana wengi wamekata tamaa, na kijana anakata tamaa kwa sababu anaona kwamba mimi nimefeli shule, mimi sina mtaji, mimi sijui ni nini. Yaani anakuwa anajikatia tamaa mwenyewe kwa kufikiria vitu vikubwa sana. Lakini mimi napenda kumwambia kijana, wewe mwenyewe ukiwa ni kijana na una nguvu zako tosha, wewe ni mtaji na unaweza kufanya kitu chochote kile. Umeona? Na hata kama umefeli shule basi unaweza ukafanya kitu kile. Lakini kijana anapojikatia tamaa na kukaa vijiweni, unakuta watoto wa kike anaona kwamba yani yeye, kwa mfano kama watoto wa kike, anaona kwamba mimi sina hiki, sina kile. Kwa hiyo anaona suluhisho la maisha yake ni yeye kufanya vitu vya ajabu, labda kutumia mwili wake kufanya hivi. Kijana mwingine wa kiume anaona kwamba suluhisho lake yeye ni kukaa kijiweni, kufanya hivi. Mwisho anajiingiza katika vitu vingi ambavyo vinakuwa havina msingi, kwa sababu atakuwa anatumia madawa kulevya, atafikia muda atakuwa kibaka. Yaani kuna vitu vingi, kwa sababu kila siku maisha yanavyozidi kuwa magumu kwake, anapata mbinu mpya ya kuweza kuishi kwa kutumia vitu ambavyo sio sahihi. Ninachoweza kuambia vijana kwamba wasikate tamaa, fursa zipo nyingi. Ukijiona kijana una kipaji, basi kipaji chako kitumie, usidharau, kwa sababu unavyokaishi kutumia kipaji chako. Kwa hiyo ina maana mimi nachowashauri vijana wenzangu kwamba watoke vijiweni, wasikate tamaa za maisha. Yaani ukiwa kijana ni mtaji tosha, vitu vya kufanya ni vingi sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global Online TV, huyo alikuwa ni Johari kutoka Bongo Movie akielezea kazi zake pamoja na maisha yake kwa ujumla kama ulivyomsikia. Endelea kukaa hapo hapo ujue nani ni next kwenye exclusive interview ya Global TV. Mimi ni Florah Mvungi, bye bye.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.